Umeionaje na umeridhishwa kwa kiasi gani na kiwango cha timu yako hii leo?
Mimi naweza nikawa tofauti kidogo na mashabiki wa Simba kwa sababu kipindi cha nyuma, nitaanza kuongelea kabla swali lako sijaanza kuligusia. Kipindi cha nyuma kweli tulikuwa tunalalamika, mimi nikiwa ni mmoja wa shabiki ambaye nilitengeneza vita kubwa baina yangu mimi na mashabiki wengi wa Simba. Unaweza leo kaniuliza ni kwa nini sijavaa jezi ya Simba, naweza nikakujibu swali lako zaidi ya majibu matatu. Kwa sababu kwanza kuna baadhi ya watu mimi nimeshakuwa kidogo, watu wengi wananifahamu. Kama wananifahamu wengi, ile issue ambayo ilitokea hapa nafikiri wewe uliiona, kuna baadhi ya mashabiki walinivamia, ule ukweli wangu nikatengeneza vita baina yangu mimi na mashabiki wenzangu, ambao kuna mashabiki ambao labda either wanaujua mpira mimi siujui, au mimi naujua wao hawaujui. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna baadhi ya usalama walinifuata wakaniambia, kama unakuja uwanjani jaribu sana kuwa tofauti kidogo. Hii ni burudani yako, hii ni starehe yako ambayo unaipenda, kwa hiyo jaribu kuwa tofauti. Kama kweli unafuata burudani, njoo uangalie mpira ukiwa uko tofauti. Wakirudi watu wakikuelewa, basi utarudi katika mfumo wako wa kawaida. Kwa hiyo najaribu, mimi Simba naipenda, nalipa gate collection, hakuna mtu ambaye ananishawishi kuja kuishabikia Simba. Mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu mimi naipenda Simba. Kwa hiyo hata vitendea kazi, jezi, cover la simu, mimi nina kadi ya ushabiki, bado sio mwanachama, kwa sababu vigezo na masharti kuwa mwanachama nafikiri kwenye swala la uwekezaji kidogo ndio linaleta shida kuweka kuwa na usajili mpya wa wanachama. Nikirudi kwenye swali lako la performance ya timu yangu. Leo ni good performance ambayo wachezaji wa Simba wameionyesha na ni mwendelezo toka Benchika ameikamata hii timu. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba naipenda Simba, nimeanza kuiona new Simba ndani ya Marrakesh. Walicheza mpira mkubwa mno, lakini ile umakini ndani ya dakika ya mwisho umekwenda kutugharimu. Ni jambo la kawaida kwenye football. Mpira huo una matokeo ya kikatili, tumekubali yale matokeo, lakini kila mwana Simba dunia Afrika nzima walifahamu Simba walicheza mpira wa namna gani. Kwa hiyo mchezo wa miguu, mpira wa miguu ni mchezo pendwa duniani. Kwa hiyo naamini kabisa kwa yale matokeo kila mtu alizika kwamba hii Simba ndio ile watu walikuwa wanahitaji. Na leo tumekwenda kucheza mchezo mgumu sana. Simba anapocheza na Kagera Sugar huwa sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo all in all tunawapongeza wachezaji kupata clean sheet ya tatu katika ligi. Tumepata clean sheet ya kwanza na Dodoma Jiji, tukapata na Coastal Union. Hii ni ya tatu tunapata na Kagera Sugar. Pongezi nyingi sana kwa wachezaji wangu.
Sasa mimi na swali hapo. Hivi ukiwa shabiki ambaye unaikosoa timu yako unakuwa ni adui wa timu?
Ni watu sasa, ndio maana nikakwambia tumegawanyika mashabiki ambao labda kuna watu hawafahamu mpira na kuna wengine wanafahamu mpira. Kwa hiyo unapoongea ukweli mbele ya media kama hivi unatengeneza uadui na mashabiki, kwa sababu mimi sio mwanachama, mimi ni shabiki. Fursa yangu ya kupeleka message kwa uongozi bila kuwatusi, bila kwenda nje ya mada, kupeleka ujumbe wangu kwamba kuna kitu ndani ya management ya Simba au wachezaji, mimi naifikisha kupitia media. Na nyinyi mna utaratibu wenu. Siwezi kukaa mbele ya media nikatukana nikatoa matusi. Katika Jamhuri yetu ya Muungano hivyo vitu haviruhusiwi. Kwa hiyo mimi ninasimama hapa kutoa kauli thabiti ambayo hata kiongozi, hata mtu ambaye hajapata fursa kuja kuangalia mechi ya leo, anajua huyu kijana ameongea kitu labda ni point au labda sio point. Kwa mawazo yake yeye inatakiwa achukue, kwa sababu mimi na uhuru pia kuongea, ili mradi nisivunje sheria na taratibu ya nchi. Kwa hiyo mtu anaponitengenezea chuki mimi kwamba eti kuongea kwamba Simba haitupi furaha, anakuja ananitukana, sio kwa sababu mimi pia na haki, mimi na haki ya kuongea. Bwigane TV huyu rafiki yangu sana, tunafanya kazi siku hadi siku. Kwa nakuwa na heshimu media yake kwa sababu kuna utaratibu mpaka yeye amepewa ruksa kusimama hapa, hajakurupuka kuja kusimama hapa. Kuna taratibu ambazo yeye anazifuata mpaka kuja kunifuata mimi na mimi kupata ruksa kutoka kwake ili kuweza kutoa maoni yangu. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba tubadilike. Kutengeneza bifu na mtu sio vizuri. Sisi ni Watanzania. Na mimi pia kuonekana upande wa Yanga, nafikiri nyinyi waandishi wa habari, mimi nina marafiki wengi ndani ya mashabiki wa Yanga. Wananiita kwenye issue zao, mimi nakwenda. Nimetengeneza urafiki mkubwa. Uadui wa Yanga na Simba sio sababu ya kwamba sisi tushirikiane kwenye mambo yetu ya kijamii. Hapana.
Sawa, mimi na swali la kuongezea hapo.
Naam.
Umekuwa ukikosoa lakini sasa hivi unalo la kusifia klabu yako ya Simba.
Of course, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukiniambia Benchika leo kaja tu kuitengeneza Simba, mimi siwezi kukuamini. Hata Mwenyezi Mungu leo aje anichukue, siwezi kukubaliana na hicho kitu. Benchika alichokufanya Simba hawezi kuja kumfundisha Chama, ni kutoa maelekezo kwa Chama. Lakini Chama alikuwa yeye anajua mpira ndo kazi yake. Kama kuna vitu vipo nje chini ya kapeti arekebishiwe, na yeye akivuja jasho na damu anajua mimi Kazi ni pesa blaza. Kama unaleta mambo ya ujanja ujanja kwenye mpira hakuna. Weka mzigo watu wacheze mpira. Simba hii sidhani kama Benchika amekuja na mafuta ya upako ya Mwamposa kuja kuwapaka wachezaji wacheze hivi. Amna. Hii ni spirit ambayo uongozi umekaa chini na wachezaji na kocha amekuja na mfumo wake na maelekezo yake kwa wachezaji. Amewatengeneza tu kisaikolojia, wachezaji wamerudi kwenye mfumo, wamewaelekeza mifumo yake anayoitaka, wachezaji wana performance nzuri tu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii ni message kwenye uongozi, waache mambo ujanja ujanja, tuchezeni mpira. Timu ndo ile ile. Kuna mchezaji kaongezeka, wachezaji ni wale wale. Na sasa hivi hata kunaweza tukaingia kwenye usajili tukashangaa Onana anabaki, wale walikuwa wanapiga kelele Onana aondoke, Saido akabaki, kwa sababu utamuondoa nani? Mtu anakupa kile kitu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tusiendelee kuwatukana wachezaji, tatizo lipo kwenye uongozi na uongozi wameelewa hii ni message. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kutoa ushirikiano kwa uongozi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa wachezaji. Yaliyopita yamepita, tuangalie sasa hivi tunafanya nini kwenye Premier na hadi kadhalika kwenye Champions League.
Mna imani na Benchika?
Of course, mimi nina imani kwa sababu Benchika ndo uongozi wamemchagua na yeye amekaa kwenye madaraka, tumwachie madaraka afanye taaluma yake iliyofanya tumtoe Morocco na kuja hapa. Yeah, tumwamini.
Na mechi ijayo dhidi ya Wydad Casablanca mtafanya